Tulia basi. Nikasema haiwezekani, haiwezekani, wananchi mmejitokeza. Hebu mwacheni, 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 ndio raha za kwa mwananchi hizo. Hii timu ya wananchi bwana, si ndio? Ndio maana tunasema daima haturudi nyuma sisi. Sasa nimepita nikasema wananchi wamejitokeza kwa wingi, siwezi kuwaacha hivi hivi, lazima na mimi nije niwasalimie. Kwa hiyo kwanza nawapa salamu, alafu la pili, hizo salamu zilikuwa za kwangu. Salamu za pili zatoka kwa mwamba. Mwamba gani? Mwamba gani? Bwana engineer yuko Brazil. Na ukimwona engineer anasafiri safiri hivi, ogopa sana. Ukimuona jamaa anasafiri hivi, muogope. Manake kuna mambo makubwa na mazuri yanakuja. Lakini tunaanza tarehe 12 wananchi, si ndio? Nimeona wanaanza kutamba huko, sijui tiketi wako asilimia ngapi, tunajua zile namba zao, si ndio? Hawana maajabu, au sio? Sikio alizidi kichwa. Wale si watoto wetu, tukawaoneshe uwanjani tarehe 12. Sisi hatuna gap pale uwanjani, si ndio? Tunanunua zote, tunajaza na kingine, na tutaweka skrini nyingine kubwa zaidi ya hii. Shamba la bibi na nje na mtaa mzima wa Temeke. Watatujua zaidi tarehe 16. Ewa wananchi, viongozi wenu tumefanya kazi kubwa, tumewaletea watu wenye uwezo kuliko ambao mmewahi kuona hapa Tanzania. Zamani tulikuwa tunaye mzee Sunday Manara, alikuwa anaitwa kompyuta, si ndio? Sasa hivi tuna mtu ana akili mnemba. Anaitwa nani? Dumbia. Nani? Mohamed Dumbia. Halafu kuna mtu mmoja Mtanzania baba. Zile kelele zote zile, anaondoka, anaondoka, aondoke, walikuwa wanafanya nini? Wanaogopa. Sasa tukamuongezea nguvu. Dumbia, una Lasin. Lasin bwana. Lasin. Hebu alafu kuna jitu kama tembo. Tembo, mnamjua tembo? Nani? Tembo huyo. Si mliona pale Kigali mambo anayofanya? Kapiga mikasi. Alafu nyinyi mmezoea kumuona Baka na Jobu na Mwamnyeto. Kuna mwamba mwingine. Asinki, eh? Tunasubiri nini wananchi? Lakini niwape siri. Niwape siri. Mwaka jana sisi tumechukua mengi matano ya Tanzania hii. Tumechukua yote, si ndio? Manake hakuna ambaye anatutisha hapa. Tunataka wapi? Wapi? Tunaanza tarehe 12. Halafu tarehe 16 tunaongeza kidogo tu. Kidogo tu tunaongeza 16. Tunaenda kumalizia wapi? Angola, tunaanza shughuli yetu.